Tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kuja kuzindua mpango maalum wa upandaji wa miti kwenye kando kando za haya mabonde. Huu mto Mpiji kwa Dar es Salaam ni miongoni mwa mito mikubwa. Mto huu kwa sasa hivi natamani ningelikuwa na uwezo hapa ningempakia kila mmoja apande ndege hapa juu, afu atupe jicho lake chini aone namna mto Mpiji na mito mingine. Kilichopo sasa sio usafishaji wa mito, kilichopo sasa sio shughuli za kawaida kwenye mito, kilichopo sasa ni uharibifu mkubwa unaofanywa kwenye bonde la mto Mpiji. Shughuli za usafishaji wa mito, focus kubwa ipo kwenye mchanga. Kwa hiyo watu wanaangalia mchanga hata kama kutakuwa kuna mmomonyoko kwa namna gani. Na ndio maana ndugu zangu tunasema mnaposafisha mito na kupata chochote kinachoitwa mchanga, lazima muijue kesho yenu. Na kesho yenu haiwezi kupatikana kutoka mbinguni, inapatikana kwa kukitunza kile ulichonacho leo. Kwa hiyo tunaposafisha mito hii lazima tusafishe kwa kufuata na kuzingatia sheria na taratibu zote. Sasa baada ya kuona hilo, tumeshirikiana sasa na wenzetu wa bonde, tumeshirikiana na wenzetu wa NEMC, tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, tumeshirikiana na vikundi mbalimbali kuleta miti hii ya michikichi. Kwa nini miti ya michikichi? Miti mingi ina faida, lakini miti ya michikichi tukasema huwa inafika kipindi shughuli za kwenye mchanga zinasimama. Uongo kweli? Kwa sababu ya maji kuwa mengi. Sasa tukasema tuoteshe michikichi ambayo hii michikichi ikiwa mingi itakuja kuzalisha mafuta ya mawese, na kupitia mafuta ya mawese halmashauri itakopesha vikundi, vitatengeneza mashine za kukamulia mafuta, na ambayo mafuta yatakuwa yana tija kwenye mnyororo wa thamani wa kibiashara katika nyakati ambazo mchanga unaweza kuwa na tatizo, lakini nyie mnauza mafuta ya mawese. Kwa hiyo tumesema tupande miti ambayo inaweza kuwa ina tija mara mbili. Tunapata tija ya kuzuia mmomonyoko, lakini tunapata tija ya kupata matunda yake yatakayozalisha mafuta ya michikichi. Lakini ndugu zangu tulioko hapa, tusipotunza pia mazingira kwa ujumla wake, mazingira yatatuadhibu. Nyie ni mashahidi. Mwaka jana au mwaka huu tumelia na mafuriko, uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Lakini mimi ni mkuu wa mkoa niliyesimama nikasema bado hatujapata mafuriko. Watu wakacheka, watu wakaona mkuu wa mkoa mwenda wazimu. Lakini mwenda wazimu wa kwanza ni mwananchi anayeziba njia ya maji. Maji yanakuwa na akili, yanapita kwenye mkondo wake. Lakini wewe unakwenda kuweka jengo kwenye mkondo wa maji. Nani ana akili kati ya maji na wewe? Maji yana akili. Kwa hiyo tuondokane na kuyazuia maji ili maji yasilete madhara makubwa kwa wanadamu.